Wa Ramadhani, kana kwamba ukisikia ile vunja jungu maana yake ni kwamba unaenda, yani unasikitika kumisi shetani. Kwa hiyo ndio unakwenda kumwaga kwamba pole sana jamaa yetu bwana shetani, kwa kweli tutakuwa yani tutakumisi sana hizi siku 30. Sasa upokeaji wa mgeni wenyewe tunampokea namna hiyo. Na kija ile hadithi ya Bwana Mtume inayosema innamal a'malu bikhawatimia, sisi tunayofanya verse verse, tunafanya innamal a'malu biawailiha, yani mwanzo wa Ramadhani tunajaa vizuri, tunapendeza. Kila Ramadhani ikiendelea tunapungua tunapungua tunapungua, mwisho tunakuwa wachache kabisa. Na ile hali Bwana Mtume anasema hakika amali inazingatiwa mwisho. Na ndugu zangu, niwaambieni neno moja, ukitaka kujua kwamba kurejea kwa Mungu ukiwa Muislamu ni kazi kubwa, ndugu zangu, najua niwapeni neno moja. Juzi juzi mimi nilikuwa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, eneo la Msangeni. Kwenye itikafu ile alitembelea Mheshimiwa Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro, Sheikh Shaabani, na katika maneno yake aliyosema, na mnukuu Shekhe wa mkoa wa Kilimanjaro akasema hivi: ili ujue kwamba kufa na shahada si mchezo, mimi hapa katika umri wangu, na yeye huyo bwana anayesema hivyo, mimi hapa Amiri Lulu ananizaa ni sawasawa na baba yangu yule Sheikh Shaabani wa mkoa wa Kilimanjaro, sawa na baba yangu kwa umri. Anasema nimeshuhudia mwanamke mmoja akitamka shahada live, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na akafariki yule mama. Sasa yule ni yule, na nyie si mko hapa, mmeshashuhudia watu wengi wanakufa. Hebu niambie wewe, wangapi uliowashuhudia wewe live wakiitamka shahada kisha wanarejea kwa Mwenyezi Mungu? Sisi tutarejea. Swali la msingi, tunarejeaje? Tukiwa na nini? Tukiwa na viwango gani? Manake honaka muslim wa honaka mu'min wa honaka muhsin. Kwa hiyo kuna muslim, kuna mu'min na kuna muhsin. Sasa daraja ya juu kabisa muhsin. Unaanza kwenye Uislamu, unapanda ngazi, unakuwa mu'min wa